Mimi nilichokiangalia cha kwanza, nimeangalia kwanza sisi wenyewe tulivyo.
Ndio.
Unajua ile mechi imetufundisha kitu.
Kabisa.
Unajua ile mechi imetufundisha kitu kikubwa sana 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 sana. Unajua bila ile mechi huu umoja ambao tuko nao sasa hivi usingekuwepo. Na hakuna kitu kibaya kama kutegemea watu.
Sure.
Unajua leo hii, sawa, leo hii Mr. Trouser anatusaidia sana. Unajua anatusaidia sana. Laki, 200,000 anatumia 400,000. Si unaelewa?
Yeah, na save.
Kuna siku hatukuwepo, kuna siku atakuwa busy na vitu vyake kwa sababu yeye mwenyewe ana familia yule jamaa. Si unaelewa? Kwa atakuwa busy na vitu vyake. Pindi atakapokuwa busy na vitu vyake, sisi hapa tunatokaje? Ndio nikasema I have a plan. Plan yangu ikoje? Sisi tuko wengi.
Nyumbani hapo.
Unajua sisi tuko wengi. Tutengeneze ka unity ketu kama hatujuani. Si unaelewa?
Kama kuna point inakuja.
Yaani mimi, wewe, Kevo, Keto, Gembe, Masada, Mako.
Okay.
Si unaelewa? Tutengeneze kitu. Na hicho kitu tunatengeneza vipi? Wazo langu la kwanza kabisa, at least kila wiki,
Kila wiki.
at least kila wiki tutoe 10,000.
Kila wiki?
10,000
Kila mmoja.
kila mmoja. Ambao kwenye mwezi mmoja tunapata 40,000. Ambao 40,000 hiyo tukiwa watu 10 tuna 400,000. Kwa mwezi huu tunaingiza 400,000.
Mmoja.
Si unanielewa?
Yaani hiyo inakuwa kama mchezo, si ndio?
Hii inakuwa sio mchezo kwa sababu inakuwa hapokei mtu.
Yaani tunaweka.
Tunaziweka ili mradi, yani endapo itatokea tatizo tuna solve.
Okay.
Kwa sababu hapa sisi tunavyoishi kuna vipengele, kuna kodi, kuna kuumwa, mfano kama msiba wa Chami.
Kweli. Kweli.
Umeona msiba wa Chami ni? Umeona msiba wa Chami? Msiba wa Chami ingekuwa sio sisi tungefedheheka.
Kabisa.
Lakini tumezungusha daftari, tumezungusha daftari, kitu ambacho sio vizuri.
Tembea.
Unajua? Kwa sababu leo limemtokea Chami, kesho itanitokea mimi kwa nafasi nilokuwa nayo, kwa ukubwa nilokuwa nayo.
Kweli.
Watu wengi wanaamini nina hela. Wakija wakiliona daftari ndo mtaonekana nyewe wapigaji. Lakini can imagine imetokea sasa mimi sipo.
Naona kweli.
Kesho na kesho kutwa nimefariki. Mimi chama changu au nyinyi ndugu zangu ndo mnaweza kufanyaje? Kunizika. Hapo mnaangalia tu bwana, huyu jeneza shilingi ngapi?
Kwenye mfuko kuna shilingi ngapi?
500,000. Mnachukua kwenye mfuko 500,000 na bwana kuchimba kule shilingi ngapi? 150,000, mnaenda mnachimba. Bwana kuna chakula, kuna hivi, kuna vyote vinafanyika ndani ya,
Mfuko ule.
sijui unanielewa? Nikasema hili jambo lazima nimtafute mtu ambaye anaweza kuconvince watu.
Kabisa.
Ndio maana nikasema wewe bwana njoo kwanza asubuhi hapa tujadiliane jambo hili. Wewe hili unalionaje?
Yaani kwanza sijategemea kama Nanga utakuja na project kubwa kama hii. Yaani ujue katika washikaji siku zote tunavokaa, siku zote tunavoishi, hajawahi kutokea mtu mwenye IQ. Yaani akawaza point kubwa kama hii. Ujue hii ni point kubwa sana.
Ndio. Na mimi ndio maana nikasema wewe ukija wewe tutaelewana.
Point kubwa mno.
Au wewe ulikuwa unawazaje? Yaani mimi nilikuwa nataka mawazo yako wewe ili tuone hapa tunafanyaje.
Mimi mawazo yangu hapo kwanza, wazo lako mimi silipingi.
Ndio, nashukuru.
Silipingi kabisa. Cha msingi hapo wote kwanza tuwe na msimamo.
Ndio.
Tujue kwamba matatizo hayaishi.
Kabisa.
Kila siku sisi tunatokewa na matatizo.
Angalia kama Kevo.
Umeona?
Umeona kama Kevo?
Ndio.
Lakini yule unaweza ukashangaa yeye ndio mbishi na ndevu zake zile mbishi kweli kweli.
Sema yule niachie mimi, mimi najua jinsi ya kuongea naye.
Imeisha hiyo.
Kwa hapa ili jambo tujiorganize, tuanze kuweka hizo nini?
10,000 10,000.
10,000 10,000.
Hiyo imeisha.
Ambazo hizo sasa 10,000 10,000 zinachangwa, si ndio umesema?
Ndio.
Maana kuna kuaga na mfuko wa umma, si mfuko wa nini, kwa hiyo tunauita hata mfuko wa wana.
Ndio.
Tupo washikaji.
Ndio. Na tusiwe wengi. Kama tutakuwa 10 itapendeza zaidi. Ila hata tukifika 100 sio mbaya.
10 100.
Ila wote watu wanaojielewa sio mbaya. Au tukiwa 20 sio mbaya, kwa sababu tukiwa 10 400,000, 20 800,000, tukiwa 100 milioni 4 kwa mwezi huu.
Moja tu.
Sasa
Bwana, hili jambo ni kubwa mno. Jambo ni kubwa mno. Kwa hapo cha msingi kwanza tuanze hizi sisi wenyewe wachache. Tujichange. Hiyo laki moja laki moja hizo ambazo tunaangalia 40,000.
40,000. Si 10,000 10,000.
10,000 10,000 ndio
Yaani 10,000 10,000 kila wiki. Ina maana kwa mwezi inakuwa 40,000 mtu mmoja. Kwa hiyo tukiwa 10 400,000.
mtu mmoja inakuwa 400,000.
Au wewe ulikuwa unataka una suggest tutoe laki laki?
Ah, laki laki uongo.
Sasa je.
10,000 10,000. Tuanze na 10,000 10,000.
Sawa, hilo limeisha hilo.
Ehe. Sasa hapo tukishazichanga hizo hela, mimi kama akaunti sina
Ya.
benki.
Kwa kuanza tuweke hela benki. Yaani kwa kuanza hela hazikai benki.
Hela zinakaa
Yaani kwa kwanza, umesikia, kwa kwanza tunachokifanya. Hela ya kwanza inakaa.
Inakaa
Hela ya pili inakaa.
wapi?
Hela ya tatu inakaa.
Inakaa wapi?
Ya nne ndio tunakaa chini sasa. Tunasema sasa hapa inatakiwa ifunguliwe akaunti, tunahitaji jina gani, tunatengeneza na katiba, tunatengeneza na sheria zetu kitu. Kwa sababu hapo tukishakuwa na hizo hela, tutakuwa na uwezo hata watu wengine kutoka nje kuingia kwenye kitu chetu.
Kwenye mfuko.
Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka kati ya sisi hapa wote tulivyo, nikaona mimi ndio mtu pekee naweza kukaa na hela. Mimi sina asili ya hela hela.
Wewe Nanga, kama ulivyosema ni kwa haraka haraka. Yaani wewe umeamua haraka haraka. Fikiria vizuri. Twende taratibu, fikiria vizuri. Nani akae na hela? Tufikirie tu vizuri.
Yaani umesikia, mimi nimekuangalia wewe.
Mimi sawa.
Nikamwangalia Kevo. Nikamwangalia Gembe, Gembe bwana malaya.
Ah, we hatutoboi pale.
Gembe pale. Nikamwangalia Kitu, Kitu bwana anaweza akala hela afu cha kumfanya tukawa hatuna.
Si mbabe ule. Ule mbabe.
Juma, yaani katika watu siwaamini wa kumpa hela Juma.
Ah.
Mako mna hata kila tutafanya nini? Ndio maana nikasema mimi nikae na hela mimi.
Malcolm mkubwa. We Nanga, we mlevi, tunajua. Yaani changamoto ipo hapo. Kila mtu ana mapungufu. Nanga we mlevi mno. Na ukiangalia sasa hivi ligi zimeshaanza, pombe zimepunguzwa bei, yani hiyo hela. Na umesema kabisa ya kwanza inakaa, ya pili inakaa, ya tatu inakaa, ya nne inakaa, inakaa kwako. Ah, we hatutoboi. Hatutoboi.
Umesikia? Hii hela si inakuwa ina maandishi. Sitapiga hesabu.
Ah, tupige hesabu vipi bwana wewe? We tutaanza kukukuta upo kwenye dubwi, upo kwenye maswala ya kubeti kule, upo zako baa. Kwa sababu hizo hela ni nyingi. We fikiria 400,000 yote we Nanga, mimi jinsi ninavyokujua wewe. Wewe ukiwa na 10,000 tu nataka kuwaonyesha watu jeuri. Ukiwa na 10,000 tu je hela zote hizo ukae nazo wewe? Ah, hiyo hapana. Bora hata mimi kidogo naweza nikasema nakaa na hela. Na hata kama nitatumia siwezi nikatumia sana. Umeona bwana, kwenye 50,000 pale nikitumia sana 20,000 ambao mimi si mtu wa kupenda kuspendi. Umeona bwana, nitaspendi kidogo pale, nitachukua labda kishati changu cha 10,000, nitachukua kijinsi changu pale cha 25,000. Umeona bwana, na bolo 30,000 fulani, naenda Pizza Hut nini, nakula zangu pizza nini. Yaani 50,000 ndio ambacho naweza nikatumia. Ila kwa wewe, we Nanga hela yote inaisha.
Au tufanye hivi, tufanye hivi.
Hela yote inaisha.
Wewe mimi nakuwa mweka hazina, nakaa na hela, wewe unakuwa katibu.
Wewe uwe katibu. Mimi nikae na hela.
Mimi ndo nikae na hela, wewe unakuwa nani? Katibu. Ambako hapa hela zote zikitoka wewe ndo unafanyaje? Unaratibu. Ila mimi ndakaa nazo. Kwa hiyo siwezi kutumia bila wewe kukwambia.
Hiyo ngumu bwana Nanga bwana wewe, hiyo ngumu. Wewe mimi ninavyokujua? We ulevi wako uliopindukia rafiki yangu. Hiyo hela kwanza tutaikosa. Tutaikosa kabisa. Kwana wewe umekula kwanza ndugu yangu? Wewe umekula?
Hapa sisi tulikuwa naangalia hapa jinsi gani tutakubaliana, tuangalie jinsi gani mambo yanakuwa sawa, kwa sababu mimi sina dai kodi.
Unadaiwa.
Ya kodi hapa kama ndio tungekubaliana tungeongea na wana bana. Tuanze kukusanya hela wiki hii najua ningepata na mimi pale kuforce kwenye kodi.
Waanze kuchanga. Mimi mwenyewe kama nimelipa sema imebaki nusu.
Mwele nusu.
Imebaki nusu hapa kwenye na njaa ndugu yangu, sina hata mimi.
Ako kumbe hata tungeanzisha hiyo chama bado ingekuwa yale yale tu. Ile hela ya wiki ingekuwa tu inaomba.
Haya, wewe 10,000 unao leo? Kesho?
Sio leo tu, hapa na miezi mitatu sijashika 10,000.
Mimi Hiyo hela yenyewe ya kodi kanikopesha nani blaza? Tena nimejifanya nimeumia. Ndo kanitumia hivyo. Ah, mimi pale naama. Pale naenda kutafuta hata kuagiza kwa 10,000 hivi.
Chumba cha giza.
Chumba cha giza.
Chanika hiyo.
Ah, hela ngumu. Kebo nani aliniambia yupo tu mtaani kwake pale. Anatafuta, anataka eti aende kiwandani sijui akatafute kazi na yeye.
Hivyo.
Wapo tu wana pale wapo.
Au. Sema tacheza cha huko bwana hakina maana tufanye basi.
Basi ama swala nani nani sema tungekuwa kweli tuna hela ujue ili swala tungepiga hela eh.
Unajua tuaminiane, wewe ungeruhusu mimi nikae na hela. Wewe unaweza kuwa siasa.
Ah, hela zenyewe ziko wapi bwana Nanga wewe? Ngoja nikaangalia bebe kama chakula huku.
Mtu mmoja tu ataweka mambo anakuwa mengi, anakuwa magumu, yani angekubali huyu, ningeoa wewe.